Naam, swali nyingine muulizaji kaleta kwa njia ya klipu, anasema dada muulizaji kwamba kuna mama mmoja ana mkwe wake mwanamke ambaye kwamba hampendi, kwa hivyo mwanawe ambaye kwamba ndio mume huyu mwanamke anataka ama mwanamke huyo muache au aongeze mke wa pili au mke mwingine. Na huyu bwana alikuwa hapendi kuwa mke mwingine kwa sababu mwenyewe mke wake anampenda, lakini kwa kumridhisha mama yake basi akaamua kwamba awe mke mwingine. Je, hapa kuna hukumu gani? Jawabu ni kwamba kwanza, wazazi wanawake tunawahusia kwamba wasiingilie ndoa za watoto wao, hawana haki hiyo. Kwanza wanawake wengi, wakina mama wengi wana mashaka haya, si mmoja, ni yako mengi sana hayo. Wanataka kuingilia ndoa za watoto wao, hawana haki hiyo. Masala ya ndoa ni masala hasa, yani si masala yanamhusu baba wala mama wala nani. Baba anamhusu katika upande wake kama ni walii, ana kiwango chake maalumu, lakini huwezi kumlazimisha mwanao kwamba muoe huyu au usimuoe huyu. Hilo ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kasema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wanawake ambao kwamba munawapenda nyinyi. Sio, hajasema kwamba wanaopendwa na mama zenu au baba zenu, kasema munawapenda. Mwenyezi Mungu kasema hivyo kwa maana yake hizi ndoa zimewekwa kwa sababu watu wapate nini? Kama Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani, litaskunu ilaiha, nafsi ipate kutulia, mpate kupata utulivu kwa hawa wanawake. Kwa hivyo utulivu mtu hachaguliwi. Unayemwona wewe mzuri, mimi namuona mbaya, ninayemwona mimi mbaya, yule muona mzuri. Mwingine anapenda mwanamke mrefu, mwingine anapenda mfupi, mwingine anapenda wa kiasi, mwingine anapenda mnene, mwingine anapenda mweusi, mwingine anapenda mwekundu, mwingine anapenda katikati, mwingine anapenda mweupe sana. Mungu kishamuumba yuko vile, yani huwezi kumbadilisha. Wewe unataka kumtafutia mke, unataka wewe ambaye kwamba yeye katika nafsi yake hayumo, wewe ndio umempenda wewe, sasa wewe ndio unakuishi naye. Kwa hivyo wazee ile jambo kwanza walifahamu vizuri kwamba si haki yao hiyo, wanaingilia katika mambo ambayo kwa Mungu hakuwapa haki hiyo. Mwenyezi Mungu hakumpa haki hiyo mtu mzee yote. Kwa hivyo wazee wasijitie presha za roho bure. Waachie watoto wao. Wanaweza kuingilia ikiwa mtoto huyo mwenye mtoto huyo nani huyo mke ni ana tabia mbaya, hapa ndo naruhusika kuingilia kwa sababu unamzuia kwa kitu ambacho kwamba kinakubalika kidini. Lakini kwamba hukumpenda wewe kwa sababu uzuri wake, yeye sio mpendee, mpendee waweza kumpenda wewe kai hakumpenda ikawa hakutulia, mwisho akaenda kazini nje huko, haya faida yake nini? Kwa hivyo muache mtoto achague mume anayetaka na muache mtoto mwanamume achague mke anayetaka. Wewe chako wewe ni kuzama tabia. Tabia huyu simtai kwa sababu ya tabia zake, simtai kwa sababu ya dini yake, hapo sawa. Sasa tuje katika haya masala aliyosema. Kwanza, huyu mama hana haki kumwambia mtoto wake kwamba amuache mke. Haya, ingemwacha huu, je, ni islahi katika ardhi au fisadi? Katika ardhi kuna mawili, ama uwe unafanya ufisadi, na Mwenyezi Mungu anasema wallahu la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufanya ufisadi. Unakwenda wapi hao? Unakwenda katika adhabu yake, unakuwa unafanya ufisadi. Kufanya ufisadi ni namna nyingi, moja ni hiyo ni kuwachisha watu na wake zao, unafanya ufisadi, uharibifu. Ukifanya sasa, yule mwanamke akaenda kizini, wewe ukishamwachisha mke akaenda kizini, yeye yumo bila shaka, lakini na wewe umo umesababisha ufisadi katika ardhi. Na kinyume chake ni islahi, ni kutengeza. Ukikuta mtu anatafuta anasaidia, anatoa mahari kuwaozesha vijana, anawaozesha, anapiga kampeni tuwaoe, huyo anafanya islahi, anatengeneza, huyo anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Wewe unaharibu ndoa. Jamani, masuala ya mke na mume, kila mtoto aachiwe mwenyewe achague. Kweli unayo haki katika masala ya mke ikiwa hana nini, ukimwona hana kheri katika tabia zake mbaya, huwezi kumruhusu mwanao akaenda kaoa akaolewa na mtu kama huyo. Lakini mtu mwenye tabia zake, ndio maana Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivi, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, ikiwa atakujieni mtu ambaye kwamba dini yake mnaikubali ni nzuri na tabia zake ni nzuri, basi muozesheni. Illa taf'alu takun fil ardi fitnatun, takunu fi al-ardi fitna, takunu fil ardi fitnatun wa fasadun kabir, kwamba ikiwa mkufanya basi katika ardhi kutakuwa na fitna, kutakuwa na mitihani mingi, fitna nyingi na uharibifu mkubwa.
Kwa hivyo masala haya mke na mume tusiingilie. Kwa hivyo huyo mama hana haki kumwambia muache. Ama je, ongeza mke si vibaya? Kuongeza mke si vibaya katika sharia, ni jambo zuri sana, lakini pia lina khiari yake. Mtu ana khiari yake, halazimishwi yani. Huwezi kumlazimisha mtu aoe mke. Unajua je uwezo wake. Wanaume pia Mwenyezi Mungu kawapa uwezo tofauti. Mwingine anaweza mke mmoja tu basi, mwingine anaweza wake wawili ndio basi, mwingine watatu basi, mwingine anaweza wanne. Uwezo wake wa kimwili na uwezo wa kimali vile vile. Kwa hivyo masala kama haya hatakiwi mtu kuingilia, asijitie katika madhambi bure. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.